Kucheza mpira wa kikapu eh? Na kuona jinsi unavyosubiri.
Yaani nimeupania, nitacheza kama Hashim Thabiti hivi.
Haiwezekani Baraka, we ni mfupi na mwembamba.
Acha.
Hata Mwenda anaweza kukupokonya mpira. Du, hajafika hata miaka 2. Mwenda, soda ikufai, jali afya yako. Wewe si unataka uwe mchezaji mzuri wa mpira wa kikapu?
Ndiyo, kwani wewe hujui?
Baadaye soda nakushauri unywe maji. Na wewe usinywe vitu ovyo. Si unataka uwe mkubwa ujiunge kwenye timu ya kikapu?
He, soda na uchezaji vinahusiana vipi?
Huwezi kufanya kitu chochote kama hauli. Unahitaji nguvu na virutubisho kwa ajili ya majaribio ya mechi ya kesho.
Asante mama. Angalia anavyorusha tu. Siku moja atakuwa mwanamichezo yule. Napenda mchicha, una ladha nzuri.
Nataka kwenda kumlaza mdogo wenu. Safisheni hapa, sawa?
Sawa mama, usijali, tutasafisha.
Na kisha mwende kulala mapema ili mlale muda wa kutosha.
Sawa mama.
Sawa mama. Ah, nimechoka.
Nadhani tumeshamaliza, twendeni kulala. Kesho tuamke mapema ili tufanye jaribio ya mpira kikapu.
Ah, sina usingizi, wewe lala, mimi nataka kucheza karata.
Baraka bwana, sasa mimi nikilala utacheza karata na nani?
Ah, nacheza mwenyewe.
Haya bwana, fanya unachojisikia. Mimi nakwenda kulala.
Shikamoo anko.
Marhaba mtoto mzuri, ujambo?
Tunaomba mchele mwingi.
Kiasi gani?
Leo tunataka kufanya sherehe kubwa. Sijui michele 1000 itatutosha.
Hatuuzi michele kwa idadi. Tunauza kwa kilogramu.
Kilogramu ni nini? Sasa na kilo? Kilogramu inapima nini?
Nisikilize vizuri bwana mdogo. Tumefupisha tunasema kilo, lakini inaitwa kilogramu. Na kilo moja ni sawa na gramu 1000. Hivyo vyote hutumika katika kupima uzito.
Ah, nimekuelewa sasa. Sisi tupo watoto 4, ndege 3, ngedere 4, tembo 2 na twiga 1.
He,
Tunahitaji kilo ngapi?
mpaka wanyama wapo?
Ndiyo, lakini hali pilau.
He.
Sisi watoto na ngedere tu tunakula pilau.
Ah, basi kwa kilo 6.
Koba, hivi si tulibembea kabla ya kupanda baluni?
Ona, upande huu ameweka jiwe la kilo 5 na jiwe la kilo 1. Jumla ni kilo 6.
Kweli. Imefika kilo 6. Asante anko. Ah, lakini tunahitaji mafuta pia. Tuchukue kilo ngapi?
Mafuta tunauza kwa lita.
Ah, jamani, lita ni nini sasa?
Lita ni kipimo kinachotumika kupima ujazo, na ujazo ni kipimo kinachopima nafasi na ukubwa, na vipimo vyake ni kama mililita, lita na kadhalika.
Ah.
Upo kijana?
Kwani hatuwezi kupima kwa kilo?
Tunaweza kupima kwa kilo, ila tumezoea kupima kwa ujazo tukitumia lita.
Lita 1 tu itatutosha.
Kweli. Nimekuelewa sasa. Asante.
Asante.
Baraka na Koba, mpo tayari tuondoke?
Ndio, tupo tayari. Twende.
Mbona mmechelewa hivi jamani? Tutapamba saa ngapi?
Samahani mama ndege, najua tumechelewa, lakini boksi dogo ya juisi imekuwa nzito kuliko gunia kubwa la maputo. Hivyo ilibidi tubadilishane mimi na Toto Tembo.
Mmeona eh? Uzito na ujazo zinaweza kuwa tofauti.
Mama ndege, Leo tumejifunza kupima uzito na ujazo. Tunapima uzito kwa kutumia kilogramu, tunapima ujazo kwa kutumia lita.
Safi sana Baraka. Sawa watoto wazuri, sisi wanyama tutapika na nyie nendeni mkapange. Uzito na ujazo ni vipimo tofauti. Uzito na ujazo ni vipimo tofauti. Kilogramu ni kipimo cha uzito. Kilogramu ni kipimo cha uzito. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Uzito na ujazo ni vipimo tofauti. Uzito na ujazo ni vipimo tofauti. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Kilogramu ni kipimo cha uzito. Kilogramu ni kipimo cha uzito. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Jamani, nyie endeleeni tu kupamba, msinisikilize mie. Mwenzenu mimi nimefurahi leo. Aya.
Jamani, nimechoka afu nahisi kiu.
Hata mimi kiduchu, hebu tufungue juisi moja.
Ndiyo tufungue, lakini tuchukue ile ndogo kuliko zote. Hiyo ndogo hapo.
Hapana Kibena, angalia, hii hapa ni ndogo zaidi.
Kwa nini tusipime ujazo?
Tutapimaje?
Tutapima kwa lita.
Lakini hatuna cha kupimia lita.
Kibena, sio lazima kutumia cha kupimia lita. Hatuwezi kulinganisha ujazo kama zipo kwenye chupa zenye umbo tofauti. Tumia hiyo jagi kubwa, tuwe tunamiminia juisi, tuone ipi ni nyingi na ipi ni chache.
Aha, kumbe juisi ya chungwa ilikuwa nyingi kuliko epo, lakini epo ilikuwa inaonekana kubwa.
Kweli hapo ina ujazo mdogo. Tunywe hii, hizi zingine tuache kwa sherehe.
Jamani, sijui jinsi ya kukuza ubongo wangu.
Nimeshinda mara kwanza. Safi. Ndiyo.
He, Baraka, kwa nini unafurahia sasa wakati umeanguka toka kwenye mzabibu? Si umeshindwa?
Kwani kushindwa ni nini?
Si vibaya?
Hapana, ni hatua ya kwanza kujifunza kitu kipya na kigumu. Na hivi ndivyo ubongo wako unavyokuwa. Cheki misuli yangu. Ni midogo sasa, ndo maana siwezi kubembea kwenye mizabibu. Lakini kushindwa kwangu kunanionyesha kuwa na kitu kipya cha kujifunza. Na nikifanya mazoezi ya kutosha na kujaribu pale ninaposhindwa, ndivyo ninavyojifunza vitu vipya na kukuza ubongo wangu. Unanipata ngedere?
Au.
Nimeshindwa mara ya pili.
Yaani nakaribia kuwa mbembeaji bora na nasikia kabisa misuli yangu ikikua.
Kwa nini usirukie tawi fupi zaidi? Utakuwa bora zaidi.
Da, ni rahisi mno. Ningeongezaje ujuzi kama ningeendelea kubembea kwenye litawi ambalo naliweza? Nataka niwe mbembeaji bora Ngedere.
Sasa kwa nini usiende kiwango cha 10? Kwa njia hiyo utakuwa bora zaidi, au sio?
Naweza kubembea kiwango cha pili, lakini kiwango cha 10 ni kikubwa mno. Siku moja nitafika huko, lakini hatua kwa hatua, na hatua inayofuata ni kiwango cha 3. Yee, kiwango cha 3. Unaona kushindwa kulivyonisaidia Ngedere?
Nimekuona! Upo njiani kufikia kiwango cha 10.
Yehe!
Naona sihitaji mazoezi mengi ya kubembea kwenye tawi sasa hivi. Unajua nini Baraka? Mwenzio nipo hapa kwa sababu nataka kukuza ubongo wangu.
Hongera Ngedere, hata mimi nimekuwa nikikuza ubongo wangu. Unakuza ubongo wako kwa kufanya ufanye vitu vigumu ambavyo huwezi kuvifanya, na hivi ndivyo tunavyojifunza.
Kwa hiyo natakiwa kukuza ubongo wangu kwanza ili niweze kufanya vitu vigumu kama kusoma ramani.
Ili uweze kuwa msomaji bora, ni lazima usome ramani Ngedere. Itabidi ujaribu, hakuna ujanja.
Lakini ni ngumu sana, sijui hata pa kuanzia.
Sio mbaya, inabidi uanze kidogo kidogo. Unaona mimi naanza kunyanyua uzito mdogo, nitaendelea na baadaye nitanyanyua vitu vizito zaidi.
Nahitaji ramani ndogo zaidi.
Au ramani rahisi. Ngedere, naweza kucholea ramani rahisi ya kufanyia mazoezi. Upo tayari?
Sijui nikipotea je?
Angalia juu, tafuta mti mrefu kuliko wote. Unaweza Ngedere. Usisahau kuangalia juu, ujue unapoelekea. Unachekesha Ngedere. Mimi sina mtihani. Kwa nini jichoshe na kufua nguo zenu?
Baraka!
Baraka! Baraka!
Baraka!
Oh!
Nakufa! Nisaidie!
Tukusaidie vipi?
Maji! Mama! Mama! Niko wapi?
Tulia, tutakusaidia. Mama yako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Oh! Atakuwa anakaa wapi?
Sijui. Baraka, msaidie kupatafuta nyumbani kwao, wakati sisi tunafua huku tunasoma.
Sawa, naenda naye. Lakini huyu atakuwa mnyama aina gani? Wewe ni mnyama gani? Basi, unaitwa nani?
Lui.
Lui!
Usijali Lui, Baraka atakufikisha nyumbani salama, sawa?
Lui, tulia. Vuta pumzi na mimi. Sasa fumba macho na waza uko nyumbani kwenu. Tutafika kwa mama yako. Usijali eh? Sawa. Sasa umetulia eh? Sasa niambie, nyumbani kwenu ni wapi?
Sio hapa.
Ningejua wewe ni mnyama gani, ningejua nikupeleke wapi. Unaishi kwenye maji, unaogelea vizuri. Wewe ni mnyama gani?
Sijui. Mimi ni Lui.
Ah, nimeshajua nikupeleke wapi.
Baraka, ulikuwa unatuchunguza?
Sikuwa nachunguza.
Nilitaka kujua tu mnafanya nini.
Kama hatutapata kamera, basi hatufanyi kitu chochote, maana tutakuwa tujafanikisha lolote.
Sio kweli.
Kwani wewe unajua nini?
Najua vitu vingi kuhusu mambo mengi. Asanteni sana. Nilikuwa nakuza ubongo wangu.
Nini?
Huwezi kukuza ubongo.
Unakumbuka nilivyoongezeka urefu mpaka hapa pale wakati nilipokula vizuri, nikalala vya kutosha na kufanya mazoezi.
Kweli?
Bado nataka kuwa bingwa wa mpira wa kikapu, lakini nimegundua kuwa nikistaafu mpira wa kikapu nataka kuwa rais. Lakini unahitaji kujifunza vitu vingi ili kuwa rais. Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza vitu vingi na kusoma vitabu vyako, japokuwa vipo miaka 2 mbele yangu. Nakwambia ubongo wangu unakuwa, saa nyingine mpaka unauma.
Haiwezekani.
Kuna njia moja tu ya kutatua hili. Hisabati.
Hisabati.
Nimemaliza.
Nini? Haiwezi ikawa sahihi.
Tuone. Ameanza na mabano kwanza,
Kisha akazidisha na kugawanya.
Baada ya hapo akajumlisha.
Ni sahihi.
Na ni sahihi.
Woo! Unaona? Unaona? Ubongo wangu umekuwa.
Sawa Baraka, una ubongo mkubwa. Tuambie, utautumiaje huo ubongo kusaidia kutengeneza filamu?
Hatuhitaji filamu. Tutafanya kijiji kizima kituone live.
Unamaanisha igizo?
Igizo la movie.
Jamani, hebu angalieni, nimepata vipaza sauti.
Tutafanya igizo la filamu ambalo litakuwa la moja kwa moja.
Kwa hiyo namaanisha kuwa mambo yataonekana moja kwa moja. La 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 la. Asante, asante, asanteni sana.
Sawa kabisa timu yangu. Mazoezi ya igizo la filamu yataanza kesho.
Zote tukizifuata dunia yetu kuijenga, wajibu wetu kutekeleza. Tuna malengo sisi watoto, ndoto zisizo na kikomo. Tuna malengo sisi watoto.
Karibuni sana na kijiji wenzangu wa Kokotoa. Naitwa Baraka. Ni mdogo sana, lakini nakuwa kimwili na ubongo. Kumbukeni siku hii, kwa maana miaka 10 ijayo nitakuwa mchezaji mpira wa kikapu maarufu. Na miaka 30 ijayo nitakuwa rais wenu.
Mnatuchelewesha, onyesheni movie bana.
Jiandaeni.
He, hata hawaonyeshi filamu ya ukweli.
Tunaweza kuwa chochote,
Lakini njia sio rahisi.
Tunaweza kuwa chochote,
lakini njia sio rahisi.
Tunaweza kuwa chochote, tusaidieni kusafisha njia. Tunaweza kuwa chochote, tusaidieni kusafisha njia. Kutengeneza dunia nzuri ya kesho, tunahitaji haki zetu leo. Asante daktari wangu Kibena.
Bado kumalizia kidogo. Gauni zuri, mbunifu wangu.
Maisha yajayo, maisha yetu ya baadaye yanategemea na nini kinatokea kwetu sasa. Msituambie kuwa hatuwezi. Tusaidieni, tupeni moyo. Tutaweza kufanya kazi yoyote na tutabaki kama watoto.
Kwenda shule,
kula chakula na maji safi, usalama na ulinzi,
kucheza na kufurahi,
kuongea mawazo yetu
na kutimiza ndoto zetu.
Tutafanya kazi kutoka hapo na tutakuwa kiakili, kiujuzi na kimwili. Tutafanya mambo mazuri ya ajabu na kujenga maisha mazuri ya baadaye.
Wetu kutekeleza, tuna
Naona naonea tu. Nitasubiri hapa hadi nipate mpira, kisha nifunge goli, afu nijipatie sifa. Ah!
Hapana, usifanye hivyo.
Haya askari, tunatakiwa kuondoka mara moja. Haraka! Zungusha hiyo oksijeni mwilini.
Wewe unakwenda wapi?
Mimi siendi kokote, nilijua tu utanilaumu.
Kwa nini ulaumiwe wewe?
Kwa sababu nilitakiwa kucheza kati.
Sasa utake usitake, unaenda kucheza kwa ajili ya ushindi wa timu. Si uling'ang'ania kucheza wewe? Sasa utacheza nafasi yako ile ile ya kati.
Ah! Ah!
Kuna mahali pamevunjika. Jamani, shikilia popote pale. Mshikilie mtu yeyote utakayeweza.
Hebu kwanza, rafiki yuko wapi?
Jamani, Baraka ameumia. Ah, na rafiki pia ametoka nje.
Refa!
Wewe njoo hapa.
Refa nini? Amejiangusha huyo, wala sijamshika.
Baraka, uko poa?
Ah, natoka damu.
Natoka damu?
Mungu wangu, atakuwa salama kweli?
Wala sijui.
Amka. Amka nasema.
Ah.
We ni nani? Ni moja ya chembechembe zako nyekundu. Umesema mmoja ya nini? Chembechembe nyekundu. Kazi yangu ni kusambaza oksijeni mwilini mwako. Kwa hiyo unafanya nini hapa? Nikuulize wewe, kwa sababu hii ni ndoto yako. Ni nini? Umesema ni nini yangu? Ndoto yako. Nimekuwa hapa kwa muda gani? Nadhani sekunde kadhaa. Ngoja nijifanye kama nimezimia nisiendelee kucheza. Sikia wewe, unaweza kujifanyisha kwa hao jamaa zako, lakini mimi ni mmoja wa chembechembe zako za damu. Najua wazi kuwa wewe uumwi. Ngoja nirudi kwenye timu yangu, wananitegemea. Wewe ni mwanatimu? Ndiyo, wananitegemea. Unafanya nini? Chembechembe nyekundu zingine pamoja na mimi tunasafirisha oksijeni mwilini kutoka kwenye mapafu yako hadi kwenye moyo. Umeona eh? Kisha viungo vyako vyote vya mwili. Na unapocheza mpira, tunafanya kazi kwa nguvu zaidi. Wewe ni mwanatimu? Timu ni kitu muhimu sana. Unasikia? Tunatakiwa kufanya kazi kama timu, la sivyo mfumo hauwezi kufanya kazi. Hebu niambie, unaonaje kama tukisafisha kidonda chako kisha ukarudi kucheza uwanjani? Lakini sitaki kurudi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mdogo. Wananionea. Kuwa mdogo kuna faida zake, sio rahisi kukushika. Lakini naogopa. Uoga upo tu, inatokea kwetu sote. Uzuri wa kufanya kazi kama timu ni kwamba mnategemeana. Kwa hiyo nisiogope kwa sababu nipo kwenye timu kabisa. Leo nilipotea, nilikuwa peke yangu nikaanza kuogopa. Ilitokea hivyo kwa sababu sikuwa miongoni mwa timu. Sawa basi, ngoja tufanye hivyo.
Koba, angalia. Nadhani anarudi uwanjani.
Baraka, uko poa?
Koba, unasemaje Koba?
Utaweza kuendelea kucheza kweli? Au tumalize mchezo tu kama umeumia?
Nimeumia? Nani? Mimi?
Nyie nipeni maji na plasta tu. Nitaendelea na mchezo.
Una uhakika?
Basi cheza mbele ili usipate faulo.
Ah, mbele? Ah, wapi, sicheze mbele.
Sasa sikilizeni maaskari. Leo tumepoteza chembe yenye kiini bora na jasiri.
Yeah! Yeah!
Rafiki, Rafiki. Rafiki ulikuwa wapi?
Ndio Rafiki, tuambie.
Nilikuwa nje.
Acha zako wewe.
Yaani haiwezekani kabisa yani.
Acha zako wewe. Unafanya nini kwanza? Haiwezekani kabisa.
Nilikwenda kukutana naye.
Kukutana na nani?
Kukutana naye.
Haiwezekani.
Anafananaje? Ana muonekano gani? Fananaje?
Cha kuchekesha ni kwamba anaonekana mdogo kama sisi.
Tuambie.
Tuambie.
Tuambie sasa.
Alikuwa anacheza, akaumia, akataka kuacha kucheza. Nikamweleza, wewe, timu yako inakuhitaji na inakutegemea. Nikamweleza, funga kidonda chako, rudi uwanjani.
Bwana we. Yaani ndio alivyomwambia hivyo?
Kweli tena. Ndio nilivyomwambia hivyo. Jamani, tuwe tayari kwa sababu mchezo unataka kuanza sasa hivi.
Ngoja kwanza. Mimi nilidhani chembe-chembe za damu haziwezi kuishi nje. Eti kamanda?
Chembe-chembe hii moja imefanya hivyo na ikafanikiwa kurudi kwenye kitengo chake. Sasa wote kwenye mstari. Kaa tayari. Hapa tuna kazi kweli ya kufanya.
Utaweza kucheza kweli?
Wewe wasiwasi wako wa nini? Twende tukachukua ushindi wetu. Ipe mpira.
Baraka, piga huku, hakuna watu.
Nikifanya haraka nitawahi kuwahi samaki kwa mke wangu aise.
Baraka, umewezaje kufanya vile? He, safi sana.
Unajua nimekumbuka kutumia ufupi wangu ipasavyo.
Hujachukia kukosa goli?
Wala, timu ndio kitu cha muhimu.
Mdogo wangu, sasa utacheza na timu yetu wakati wowote.
Aka, naona kama vile kiwango changu ni kikubwa kuliko timu yenu.
Una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Ndio nakubali, sina hata chembe ya ubishi. Ni mifumo mingi ya mwili kwa pamoja hufanya kazi.
Jamani, umoja ni nguvu, iwe mwilini au uwanjani. Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Ndio nakubali, sina hata chembe ya ubishi. Ni mifumo mingi ya mwili kwa pamoja hufanya kazi. Ndio maana tunaishi, sina hata wasiwasi. Ndio maana tunaishi, sina hata wasiwasi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mzunguko wa damu, hebu sikilizeni jamani. Damu ni kiowevu, nasema kitaalamu. Ipo ndani ya mwili kwa kweli, wala sio siri. Nataka muelewe na sio kukariri. Inazunguka mwilini tena kwa umakini. Moyo unasukuma kuelewa ni muhimu jamani. Moyo unapodunda sasa, damu usafiri, njia yake mnaijua, ni hiyo mishipa ya damu. Nadhani mmeelewa na sasa mmefahamu. Nadhani mmeelewa na nyote mmefahamu.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Jiulize, kazi ya damu ni nini? Kupeleka lishe haraka ndani humu mwilini. Bado sijamaliza, sikilizeni kwa makini. Kupeleka oksijeni kwa seli za huu mwili. Sayansi inaelewa, usilete ushindani. Nani anabisha jamani? Sitaki utani.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mnajua nini? Mifumo eti iko mingi. Hebu nikutajia, sikiliza jamani kwa makini. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula mwilini, mfumo wa hewa umumu mwilini, yaani kupumua. Jamani, unashangaa nini? Mfumo wa endokrini unafanikisha kila kitu. Kuna mfumo wa uzazi na umumu mwilini. Kuna mfumo wa neva katika huu mwili, mfumo wa mifupa ndani ya huu mwili, mfumo wa kinga mwilini. Kwa kweli unashangaa nini? Mfumo wa misuli, wote tuna misuli. Simalizi kuitaja, mifumo iko mingi jamani.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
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 Mwili una mifumo mingi. Mwili una mifumo